Kwenye serikali yetu tunayo maagizo ya kupeleka mikopo ya 10%. Halmashauri yetu tumepata bahati ya kuungana na wenzetu wa CRDB, na najua wakati wote mikopo hii inaweza ikatoka. Bado tuendelee kusukuma, mahitaji ni mengi, wananchi wana uhitaji na wanaulizia. Kwa hiyo niombe baraza lako liweke jambo hili kama kipaumbele na ajenda ya kudumu kuhakikisha watu wetu wanapata mikopo. Lakini sambamba na hiyo, niwaombe waheshimiwa wetu wako ambao wenzetu wamepata mikopo ya 10% wanatakiwa kurejesha ili wengine pia wapokee. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya shilingi milioni 38 na laki saba ambazo zimekopeshwa ambazo ni madeni yako nje, jumla shilingi milioni 18 tu ndio zimerejeshwa. Kwa hiyo tuna pesa nyingi ziko nje. Kwa hiyo niombe, kwa sababu hawa ni wananchi wenu, wapiga kura wenu na wanatoka kwenye maeneo yenu, basi tuwakumbushe, tuwahamasishe warejeshe mikopo ili wengine waweze kupokea. Na kwa takwimu zilizopo, halmashauri yetu imetoa shilingi milioni 107 kwa ajili ya vikundi vya wanawake, na vikundi vyetu vilivyonufaika na mkopo huu ni vikundi 39. Kwa hiyo unaweza kuona bado uhitaji ni mkubwa. Lakini halmashauri yako mwenyekiti imetoa shilingi milioni 43 kwa ajili ya vikundi 8 vya vijana. Unaweza kuona bado uhitaji ni mkubwa, na imetoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kikundi kimoja cha watu wenye uhitaji au walemavu. Bado unaweza kuona mahitaji ni makubwa sana na walionufaika ni wachache kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tuendelee kusukuma ajenda hii, na mkurugenzi na katibu tawala huko hapa ni mjumbe. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya halmashauri katika shilingi milioni 168 na laki tano zilizotengwa na baraza lako kwa ajili ya ukopeshaji, imetoka shilingi milioni 152 tu. Kwa hata kile kiwango kidogo tulichotenga bado hakijawafikia watu wetu. Kwa jambo hili mkurugenzi, wataalamu, halikubaliki. Vijana wetu wanahitaji mikopo hii, tuendelee kuwawezesha.
10% hii ambayo mara pengine huwa hawarejeshi na mara pengine labda ni vikundi ambavyo havijulikani. Labda niseme tu kwamba mikopo inapotolewa ushirikishwaji uwepo ili wawe mikopo inapewa watu wanaofaa. Katika hilo nafikiri tutawekeana sawa.